Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Makambo anawajaza tena. Kibu.
Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, Yanga ni kama wamekamia hivi sasa, wanafanya usajili wa kimafia. Yanga baada ya kumnyakua kimafia kiungo Mudathir Yahya aliyekuwa hatua chache tu kutua Msimbazi. Jana tena mabosi wa klabu hiyo wamewaliza watani wao kwa kuwapola striker aliyekuwa wakimpigia hesabu wambebe ili azibe nafasi ya Cesar Manzoki. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ndiye aliyehusika na umafia huo baada ya kupanda ndege kimya kimya na kwenda Zambia kumfuata striker mmoja hatari mno mwenye mashuti makali mno Kennedy Musonda ambaye alikuwa akinyemelewa na Simba. Hadi jioni ya jana Simba walikuwa na asilimia kubwa ya kumchukua, lakini engineer ameharibu mpango. Kumbuka kwamba Kennedy Musonda alikuwa akiwaniwa na Simba na Malecom tulikujulisha habari hizi kwenye kuna moja ya video ambayo tulielezea kwa kina kwa namna gani Simba wanamtaka na hatua gani walikuwa wamefikia. Kwa hiyo lakini sasa Engineer Hersi ameamua kupindua meza kibabe. Habari ambazo Malecom tumepenyezewa ni kwamba Yanga walishamalizana na nyota huyo na tayari yuko muda wowote huenda akatua nchini. Na Kennedy Musonda alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Power Dynamos ya nchini humo Zambia. Ni striker mmoja hatari mno. Yaani hapa Mayele sasa amepata mtu wa kumsaidia kama vile wananchi walivyokuwa wakilalamika. Na siku chache zilizopita, hii inakuwa ni muda mfupi tu tangu kocha Nasreddine Nabi alipoutaka uongozi kumleta mtupia nyavu mkali wa kusaidiana na Fiston Mayele kutoka DR Congo. Tayari mkataba miaka miwili kwa Musonda ulikuwa mezani tayari kwa ajili ya kuja kuvaa jezi ya njano na kijani. Malecom tumepata taarifa ya kwamba usajili huo umetokana na kupata taarifa za ubora wa mshambuliaji huyo kutoka kwa afisa mtendaji mkuu Andre Ntine ambaye ni raia wa Zambia huyu, ambaye pia alifanya kikao cha haraka sana na kocha Nabi ambaye alikuwa akisisitiza sana kwamba anataka striker na beki mmoja tu ili afunge usajili katika dirisha hili dogo, na kisha uamuzi ukafanikiwa. Baada ya Nabi kupitisha usajili huo haraka sana, Hersi alisafiri hadi Zambia kumaliza dili hilo. Sasa Musonda anatua Jangwani. Lakini kama tulivyokuambia hapo awali, Simba pia walikuwa wakimtaka sana huyu Kennedy Musonda, lakini ndio hivyo tena, Yanga wamefanya umafia, wamemchukua. Simba wao walikuwa wanamtaka Musonda ili kuja kuziba nafasi ya Cesar Manzoki ambao usajili wake umekuwa mgumu. La sasa sijajua Simba sasa usajili wao baada ya kumkosa Musonda wanaelekea wapi? Inaonekana kama nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea katika dirisha hili la usajili wakati dirisha linaelekea mwishoni mwishoni? Tuambie kwenye comment unatamani ni mchezaji gani atue Yanga au Simba ambaye huenda timu hizo bado hazijakamilisha usajili wake. Malecom tupo kwa ajili yako. Hii ndio kazi yetu, kukujulisha kile kinachojiri katika uwanja wa michezo na burudani. Karibu ujiunge nasi kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tukiweka video zetu. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye. Karibu ujiunge nasi kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tukiweka video zetu. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye.